Siku atutunza, tena anatufunika na damu yake ya thamani msalabani alimwaga kwa ajili yetu. Acha tu tumwabudu.
Ulinzi wake katika maisha yetu, kila siku atutunza, tena anatufunika na damu yake ya thamani msalabani alimwaga kwa ajili yetu. Acha tu tumwabudu.
Tukuabudu.
Tukuabudu Mungu wetu, twakushukuru Mungu, wewe unastahili.
Tukuabudu.
Tukuabudu mwenye upendo, ee Baba Mungu, wewe tunakupenda.
Tukuabudu.
Tukuabudu Mungu wetu, twakushukuru Mungu, wewe unastahili.
Tukuabudu.
Tukuabudu mwenye upendo, ee Baba Mungu, wewe tunakupenda. Pokea sifa na utukufu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Pokea sifa na utukufu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Ndiwe uliyeniumba kwa sura na mfano wako, ili nikuabudu wewe ustahilie. Ukanipa neema yako kuishi kwa nguvu zako. Baba yangu kweli wewe pokea sifa. Wewe ndiwe uliyeniumba kwa sura na mfano wako, ili nikuabudu wewe ustahilie. Ukanipa neema yako kuishi kwa nguvu zako. Baba yangu kweli wewe pokea sifa.
Pokea sifa na utukufu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba oh. Pokea sifa.
Pokea sifa na utukufu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba oh. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wake Bwana Mungu wetu?
Aketie juu mbinguni,
Anyenyekeaye
Tunakwenda kutoa sadaka ya Injili pamoja na ile sadaka ya mafuta. Hivyo ni kuhamasishe, toa sadaka nzuri ya Injili na pia sadaka ya mafuta ambayo inawawezesha baadhi ya washirika wenzetu kuweza kuja kanisani. Yako mabasi ambayo yanabeba washirika. Hivyo kwa jinsi moja tunayahudumia pia kwa kupitia sadaka yako nzuri ya mafuta. Na mchungaji kiongozi alieleza vizuri Jumapili iliyopita. Basi nikuhamasishe, toa sadaka yako nzuri. Toa sadaka ya Injili kwenye kapu ambacho kiko juu ya stendi. Toa sadaka yako ya mafuta yale mabasi katika kapu kilicho chini. Karibu kwa utoaji.